Dhambi ni nini? Dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri ya Mungu, amri za kanisa, na kufuata mizizi ya dhambi. Lakini ili iwe dhambi lazima iwe na maana yake utashi, uelewa wa jambo hilo na ukubwa wake. Tunaona pamoja na Mungu kumteua Mfalme Daudi, tunaona pia pamoja na Daudi sala ya kumshukuru Mungu, kumjengea nyumba. Lakini Daudi anaingia katika kosa kubwa, anaingia katika dhambi kwanza ya tamaa, kumtamani mke wa Uria aliyemwona akioga. Lakini tamaa yake haikuishia pale. Niitieni, kaitwa huyo mama, haikuishia hapo, akambaka, maana yake akamlazimisha. Kuishia hapo mazao au kuishia hapo, maana yake matendo au tendo lile la kubaka, mama yule akapata ujauzito. Akaja akamueleza Mfalme Daudi kwa barua, kwa karatasi, nina ujauzito na mimi ni mke wa mtu. Mfalme Daudi anatuma ujumbe kwa askari wake mkubwa, aitwe huyo askari ambaye ni mume wa huyu mama, ili atende dhambi nyingine ya kusingizia, kwa sababu mimi nilishampa ujauzito, sasa wewe askari toka vitani, nenda kalale na mke wako, ili jamii ione ulikuja ukalala ukapata mimba. Askari yule anajua sheria zote kwamba tunapokuwa vitani haturuhusiwi kusogeleana na wake zetu. Anaitwa lakini hafanyi hivyo. Daudi anaona sasa nifanyeje? Dhambi yangu hii niliyoitenda isijulikane. Anaandika barua ili askari yule auawe kwa ruksa yake, mwekeni afe. Wakati fulani tunatenda dhambi kwa makusudi, kwa kujua, kwa tamaa zetu. Lakini tunamsifu Daudi ambayo ni somo la kesho. Tunapoanguka katika dhambi, basi tuwe tayari kwa kutubu makosa yetu. Wengi wetu tunayakumbatia maovu, tunayakumbatia madhambi yetu na kuyafanya kama sehemu ya maisha yetu. Daudi alimrudia Mwenyezi Mungu na Mungu anakubali kwamba kutubu kwake, uchungu wake, kwa sababu Mungu anaona mpaka ndani. Wakati fulani tunapoenda kuungama, Mungu anatuona mpaka ndani katika madhaifu yetu. Mungu atujalie tunapoungama kuwa na nia thabiti kwamba kwa makusudi, ile nia ya makusudio ya kuacha kutenda dhambi zetu. Lakini katika Injili tulioisikia, Yesu anayesema mfalme juu ya ufalme wa Mungu kwa kutumia mbegu. Mungu atujalie neno la Mungu ndio mbegu kwetu sisi. Tunapolisikia lifanye mabadiliko, lakini tumuombe Mungu huyo huyo neno lake linapokuja atusaidie yeye mwenyewe Mungu, mabadiliko yafanyike ndani mwetu. Maana yake neno hili linakuwa taratibu, tunalisikia, kulipokea na likawa sehemu ya maisha yetu. Wakati fulani mabadiliko haya pia yanahitaji nguvu ya kimungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu basi kulisikia neno tunalisikia, lakini likawe sehemu yake, maana yake linibadilishe na uovu wangu. Kristo.